Tumeona vyuma na hasa sisi Simba tulikuwa tunahitaji la kuwaona wachezaji wetu kwa sababu tulikuwa tunasikia. Tarehe 3 vyuma tumeviona na tumeona mchezaji mmoja mmoja kwenye position yake, kila mtu ameonyesha nini na nini. Tumemuona Joshua Mutale, tumemuona Stephen Mukwala, tumemuona Deborah Fernandez Mabamba, tumemuona mtu anaitwa Okejepha, si ndivyo? Tumemuona mtu ambaye ni ana mikono 1000, tumemuona pale ni Musa Kamara. Yote kwa yote tumeona Simba mpya ambayo tunahitaji kwenda nayo 23, 24, 25, ambayo ile ni squad full. Aliyokuwepo tumemuona, ambaye hayupo basi hatukumuona. Yote kwa yote ile ndio Simba ambayo tutakwenda nayo 24, 25.
Bwana, mashabiki wako wanakuamini sana ya kwamba wewe unatoa zile fakti na wanaamini kile unachokisema ni kweli. Kwanza wanataka tujue namna ulivyotazama ule usajili, umelizika?
Usajili wa Simba tumeuona, lakini nafikiri kila mwana Simba ameridhika. Lakini kwangu mimi kama Sam Simba, matarajio ya kwangu mimi bado nahitaji kuwapa Simba muda, kwa sababu kile tulichokiona kwenye Bonanza sicho kinaweza kutokea kwenye mwendelezo wa mechi ambazo zinakuja. Wachezaji wameangalia full house Benjamin Mkapa na wao wakahisi kabisa kwamba hawa ndio mafans wa Simba Sports. Mtu anaweza akajitoa kwa kiwango chake lakini akashindwa kukupa kwa mwendelezo. Kwa hiyo mimi naamini Bonanza ilikuwa zuri, wachezaji wamecheza vizuri, lakini je, watatupa consistency, mwendelezo katika mechi zinazokuja? Ni swali ambalo mimi najiuliza hata wewe. Kwa yule mtu ambaye ni shabiki lialia, shabiki mfia timu, anaweza akasema kwamba wana kikosi kikubwa, wana kikosi kizuri, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja mimi naamini Simba nao. Je, kitimu tunao? Kwa sababu chemistry bado haijatengenezwa vizuri. Kwa hiyo ni kitendo cha muda, tuwape wachezaji muda, tumpe muda Fadlu Davids awatengeneze vijana wake ili tuwe na Simba bora ya misimu minne mitano mbeleni.
Tumeona kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele ikifanya vizuri kweli kweli. Nini ambacho umevutiwa zaidi ukilinganisha na msimu uliopita?
Siwezi kusema wameonyesha kiwango bora kwenye mechi gani. Bado ile ni Bonanza. Siwezi kusema wameonyesha kiwango kibora kwenye mechi moja. Siwezi kwenda kumhukumu mchezaji au kumpa credit kubwa sana mchezaji. Acha tuone ni nini ambacho kinakwenda kutokea, kwa sababu kipimo kizuri mimi nitakachokwenda kumpima mchezaji nitampima kwenye mechi ya ushindani hii ya tarehe 8. Ndo nitamjua yupi ambaye anacheza kwa kuhimili mikiki mikiki, sio kwenye Bonanza. Lile pale wachezaji waliingia, wachezaji wengi kipindi cha kwanza, kocha akaenda kufanya sabu kipindi cha pili. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kikosi kile cha Simba kilichoanza ni bora kuliko kile cha pili. Wachezaji wote mmoja mmoja. Yaani ukihitaji kupata mtu ambaye anafahamu mpira atakupa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini sio timu, kwa sababu bado chemistry ya timu bado haijaonekana. Kwa yote kwa yote mimi nahitaji wachezaji wanahitaji muda wa muunganiko. Kwa hiyo ni mapema sana kwenda kusema kwamba Simba ina wachezaji wazuri au Simba haina wachezaji. Mimi naamini kabisa bado chemistry ya timu inahitajika ili waweze kupata muunganiko zaidi.
Zile mashine ambazo alizokuwa anasema Ahmed Ally na ambavyo alivyokuwa anazitambulisha ndivyo ambavyo umeweza kuziona au bado na hiyo unahitaji kusubiri?
Tumemuona mtu kama Joshua Mutale, lakini yeye anavyoongea sasa ni zaidi ya, kwa sababu tulishaambiwa kwamba kuna ukuta wa Yeriko, sijui wakija wale maji yatajaa Mtela na nini. Ni mambo tu ya muongeaji au msemaji wangu, huwa anaongeza na chumvi ili mradi tu kuhamasisha mashabiki. Lakini mimi naamini kabisa kwa macho yangu ya nyama nimemuona Joshua Mutale ni mchezaji ambaye ana skills, ana speed, si ndivyo? Ana vitu ambavyo anavifanya, ana footwork nzuri sana kwenye miguu. Kwa hiyo mimi naamini akiwa na muendelezo mzuri kuna kitu tutakwenda kukipata kupitia kwa Joshua Mutale. Tumemwona mtu anaitwa Deborah Fernandez, kuna vitu ambavyo anavyo. Ni mtu ambaye anaweza kufunga kwa umbali, si ndivyo? Ni mtu ambaye ana pressing nzuri. Tumemwona mtu wa Okejepha. Kwa hiyo Simba hii ambayo tumeiona na maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu, ni kweli tumemuona mchezaji mmoja mmoja, na tukiangalia tunaamini kabisa kwamba kuna timu nzuri ambayo tunaenda kuitengeneza. Yote kwa yote mimi naona tuisubiri tuone Simba inatengeneza muunganiko gani ili tuweze kujua kwamba inaenda kutupa nini sisi mashabiki wa Simba.
Bwana, yale machachari ya Steven Mukwala, namna uchezaji wake anaonekana anahangaika huku na kule. Je, unaona akienda kuleta upinzani mkubwa sana katika mechi ya tarehe 8?
Mentality, yani nikisema kwamba kwanza kujiamini ni kitu cha kwanza, kwa sababu alikotokea Stephen Mukwala ni klabu ya Asante Kotoko.
Haina mafansi wengi kama Simba. Ameingia mafansi ni wengi Benjamin Mkapa full house. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambayo mimi naamini kabisa mentality yake kidogo kujiamini kulikuwa kidogo ni pungufu. Kwa hiyo mimi naamini jinsi anavyoishi akiona Simba ule ndo uweledi wake wa kujaza uwanja. Sio siku moja, ni kila siku atakapokuja kucheza kipindi hicho kwamba Simba inacheza kwenye tournament tofauti tofauti, ataiona Simba inajaza. Kwa hiyo atakuja kuzoea ile hali halisi. Mimi naamini ni pressure tu ambayo alikuwa nayo Stephen Mukwala, lakini ninaamini atakuja kuzoea. Inahitajika wachezaji wote wajengwe kisaikolojia. Wamekuja kwenye timu kubwa, timu yenye mafansi wakubwa, timu yenye wapenzi wengi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kikubwa waifahamu Simba ni timu kubwa katika bara Afrika, ina mafansi wengi. Hilo kwanza liwakae kichwani. Yote kwa yote tuwaombee Mungu wakae na afya nzuri tarehe 8. Mimi naamini kila mtu atapata kile ambacho anakusudia.
Kukosa kwa ile penalti huenda ili waondolee imani kwa mashabiki.
Imani mashabiki, kitu kwanza mimi ninachoomba wawe na utulivu. Wawe na utulivu, wawe na subira, kwa sababu wale ni wachezaji pia ni binadamu. Inaweza leo akakupa hiki kesho asikupe vile. Ndio maana naongea kwamba muunganiko wa timu unahitajika kwa 100%. Kwa hiyo kama leo anaweza akakupa hiki, kwa mfano kama kipindi cha kwanza Simba anaingia Simba Day, walicheza kwenye kiwango ambacho nafikiri kocha alikuwa hajawaagiza kile, wamecheza chini ya kiwango, lakini ilipokuja timu ya pili kipindi cha pili ikawa iko tofauti na ile timu ya hafu ya kwanza. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema chemistry ya Simba bado ipo chini. Watakapotengeneza muunganiko, mimi naamini kuna kitu kikubwa kitakwenda kutokea kwenye kikosi cha Simba.
Mzungumzie mfungaji wa goli la yule wa kwanza
Deborah Fernandez
lakini pia tumzungumzie na bwana Barua.
Mapamba.
Barua kwanza, Barua. Hebu mzungumzie Barua kwanza, namna ambavyo ufungaji wake unaona ni yule yule au bado au anazidi kuongezeka ule ubora zaidi.
Edwin Balua, mimi ile ni lulu ya taifa. Edwin Balua mimi namfananisha na mtu mmoja anaitwa Jean Luben. Ni mtu ambaye anatokea Arjen Robben ni mtu ambaye alikuwa ni hatari sana pale Bayern Munich. Kila mtu anamfahamu, alikuwa ni hatari mno, alikuwa ametokea Chelsea, hajafanya maajabu kwenda kule, ilikuwa ni balaa kabisa. Yule ni Mholanzi ambaye alikuwa ana vitu vya hatari. Kwa mfano wangu mimi namuona kama vile ni kama Edwin Balua, ni hatari anapokuwa anatokea upande wa kulia ikiwa yeye anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo angalia faulu amekwenda kuitengeneza, yeye ndo ametengeneza ile faulu na yeye ndo amekwenda kuipiga. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani unamuona kabisa ni zao ambalo viongozi wangu wanahitajika wamtunze. Ile itakuwa hazina kubwa sana ya taifa baadaye.
Kocha Fadlu Davids, namna ambavyo ameonesha ile pressure yake ile, unaona kwamba ni kocha ambaye anajali sana au anaumia sana katika namna ambavyo anapoperform vijana wake.
Ukiangalia makocha wengi duniani, kuna makocha kama Pep Guardiola, huwa wanakuwa wana miemko morali timu yake inapokuwa inafanya vizuri au kutoa maelekezo vijana wake washike yale maelekezo anayotaka kuyatoa. Kwa hiyo huwa wanatoa kwa vitendo. Kwa hiyo mimi Fadlu Davids namfananisha na Pep Guardiola kwenye uwakilishi wake wa kutoa vitendo na wachezaji wake wafanye kama yale ambayo anataka. Yote kwa yote ni kocha ambaye anahitaji matukio, moment zile wachezaji wake wafanye kama yeye anavyoelekeza. Kwa hiyo mimi naamini tupata kocha mzuri ambaye naye vile vile anastahili kuendana na vijana wake ambao yeye anachokitaka wachezaji wafanye kama yeye anavyotaka. Mimi naamini tumepata kocha mzuri, kikubwa ni kumsapoti kwenye timu, kwa sababu tukiwa naye karibu ataenjoy kwamba kweli nimekuja kwenye timu ya watu na mimi pia wananipenda. Kikubwa tuendelee kumsapoti, bado ni mapema mno. Kama kuna makosa mimi naamini atakwenda kukaa sawa mbele ya safari.
Mchezaji gani ambaye umevutiwa naye sana kuona kwamba huyu sasa atafanya kitu katika msimu wa 24-25?
Ni mapema mno kusema kwamba ni upi ambaye nimemuona amefanya vizuri, lakini kwa siku ile ya kwanza tu kwenye tamasha nimemuona Joshua Mutale ana talent nzuri sana. Mchezaji kama Edwin Balua, ukimwangalia mtu kama Deborah Fernandez, ukimwangalia mtu kama Charles Ahoua, ukimwangalia mtu kama labda Stephen Mukwala, mtu ambaye anakata anazima kabisa chini hapa. Okejepha, wachezaji wazuri nimeona. Mchezaji mmoja mmoja ukiwaangalia wachezaji wa Simba wote naondoka nao. Lakini je, wanaenda kutengeneza chemistry kwenye timu ya namna gani? Ndio kitu ambacho nasubiri kuangalia. Tarehe 8 watakuwa na muunganiko gani ili tuweze kusema kwamba sasa timu yetu imekamilika. Maana unaweza ukawa na wachezaji na timu Sijui unanielewa? Utofauti ukiwa na wachezaji na timu. Timu ni muunganiko, work, wanacheza kwa pamoja. Mchezaji mmoja mmoja, ila maana kila mtu anacheza kwa uwezo wake, kwa sababu wale ni wachezaji pia wametoka kwenye vilabu tofauti tofauti. Kwa ule uwezo wao wanatakiwa wauonyeshe, lakini pia kwenye kuunganishwa sasa kocha anawaunganisha kwenye mfumo wake, wacheze kitimu. Ndio kitu ambacho tunakihitaji kukiona.
Bana, katika utambulisho wa wachezaji ni ulitegemea kama Kibu Denis atatambulishwa?
Tulitarajia hivyo kwa sababu alisharudi na ni mchezaji ambaye ana mkataba na Simba. Na Simba walisema kwamba wataenda kumpa adhabu. Lakini hapo hapo kocha Fadlu akasema bwana nyinyi kama mna matatizo naye huko kwenye utawala, mimi ni mchezaji, nyinyi mmemsajili kupitia hii timu ambayo mimi ndo manager naishikilia mimi, nipeni huyo mchezaji, mambo yenu yenyewe ya utawala mtamaliza, kwa sababu mimi mchezaji hajanitendea kosa lolote. Kwa hiyo ninamhitaji haraka sana kambini ili niweze na kwenye plani zangu. Kwa hiyo juzi tumemwona mazoezini na tumemwona kweli amecheza bonanza la Simba Day. Kwa hiyo mimi naamini kabisa nilitegemea yeye atambulishwe kwa sababu ni mchezaji wa Simba, ana mkataba wa miaka miwili Simba Sports Club. Yote kwa yote, tuyasahau yaliyopita, yule ni kijana. Kama vile unaambiwa mtoto akiuharibu mkono huwezi kuukata, unasafisha, maisha yanaendelea.
Na tumeona akisema kwamba aombe msamaha na tayari aliomba msamaha na nyie mkasema tumemsamehe. Lakini kwa mtazamo wako unavyoangalia hivi ambavyo walivyoifanya na mwisho wa siku anakubaliwa kuendelea kucheza katika Simba, je, labda huko mbele haiwezi kuleta tena matatizo mengine, mchezaji akaamua tu akafanya kama ambavyo alivyofanya Kibu akiamini kwamba atakuja kusamehewa?
Simba ni taasisi na kuna wafanyakazi wengi. Inawezekana kuna mmoja akateleza kwa namna moja au nyingine. Kibu Denis ameteleza kwenye ufanisi wake wa kazi. Alitaka kwenda sehemu lakini utaratibu yeye alienda kinyume na utaratibu. Sasa basi, mimi naamini kabisa kwamba Kibu Denis amefanya kosa kama mfanyakazi mwingine na yeye amekiri. Mtu anapotoka public na kuomba msamaha, huna budi kumsamehe. Sisi wote ni wa Mungu na sisi tunamkosea Mungu na sisi tunaomba msamaha kwa Mungu kila muda. Kwa nini usimsamehe binadamu mwenzako anapokiri kwamba mimi nimekukosea? Yote kwa yote, mimi naamini sisi wote ni wakosefu mbele za Mungu. Inatakiwa tumsamehe mtu pale anapojihisi kwamba amemkukosea. Tujifundishe hivyo. Na hata Mungu anahitaji msamehe yule aliyokukosea. Kwa hiyo mimi naamini hiyo sio issue tena. Kibu Denis alitoka hadharani kuomba na kwenye uongozi pia kashaomba msamaha. Mimi nafikiri Kibu Denis ni kijana wetu, tuna mkataba naye, arudi kundini, maisha yaendelee.
Bwana, kipa Aishi Manula hajatambulishwa, lakini hatujaona akipewa thank you. Hii kwako wewe umeipokeaje?
Semaji limekuja likaongea kwamba Aishi Manula ni mchezaji wa Simba na mkataba na Simba, lakini kuto kutambulishwa kulikuwa kuna mambo kidogo ya hapa na pale. Japo hatuwezi kujua kwenye management kuna mambo gani. Simba ni taasisi kubwa, kuna mambo mengi ambayo kuna mambo ya kusigana sigana mengi ambayo mimi naamini sio wakati wake. Huu ni wakati wa kwenda kuitengeneza Simba mpya. Ndivyo. Kwa hiyo mimi naamini haya Aishi Manula yaishe, kama anarudi arudi kundini, kama anaachwa basi aende, ili tutengeneze Simba mpya ambayo tunahitaji kuona mabadiliko katika safu ya wachezaji, kuwa na squad mpya ambayo inaweza kutupa mafanikio kwenye klabu yetu.
Bwana, mchezaji anategemea sana mpira ndio apate kula. Hii kama anavyofanywa hivi huyu kipa, je, kwake haiwezi kumletea matatizo labda kukosa ile haki yake?
Ndio maana anasema kwamba Aishi Manula maisha yake ni mpira na tunafahamu hilo. Sasa kama kuna tofauti baina ya uongozi wamegundua lipo kwa Aishi Manula, basi wamalizane naye ili awe huru kwenye kuishi maisha yake. Lakini kama wanahisi kwamba ana mkataba na Simba na inahitajika Simba aende kuwajibika kufanya, wamruhusu acheze. Kama hawana imani naye wamruhusu aondoke, si ndivyo? Kwa hiyo hizi mbambamba nyingine ambazo hazina mambo nyingine hazina afya kwenye mpira, kwa sababu unakuwa kama unamkomoa mchezaji. Wewe una mamlaka gani ya kumkomoa binadamu mwenzako? Hauna mamlaka hayo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uongozi wa Simba ni uweredi kama wanaamua kumuingiza Aishi Manula kwenye squad ya Simba, wamuingize. La hasha, wakimuona bado hafai, wamtoe kwa mkopo hata Azam FC, kwa sababu Azam FC wanamhitaji.
Kwa hiyo Samuel, unaamini kwamba yale maneno aliyozungumza Ahmed Ally kwamba tumemsahau, kweli amesahaulika?
Aishi Manula, hakuna golikipa bora Tanzania kama Aishi Manula. Hawa wazawa. Ukiongelea ukimtoa tu Djigui Diarra kwenye ligi yetu, hamna kipa bora kama Aishi Manula. Sasa unatokaje kusema kwamba umemsahau? Hizi ni maneno ya kutoka kumtoa mtu mchezoni. Lakini mimi namheshimu sana Aishi Manula, ni golikipa bora, amefanya mambo makubwa Tanzania, ni golikipa wa AFCON yule, tunamheshimu sana. Kwa hiyo ukienda kumdhihaki na kumtoa Kwamba yeye si tumeshamsahau, umemsahau kwa lipi? Kufungwa goli 5, kufungwa goli 5 ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa kama kuna propaganda zinaendelea baina ya Aishi Manula na klabu ziishe, watu waangalie maisha mengine.
Akiamua kufanya kwenda katika kutafuta haki yake, je, anaweza kapokelewa namna ambavyo amefanyiwa hivi?
Of course, kwa sababu unapokuwa mchezaji wewe, yeye ni mfanyakazi wako, si ndivyo? Mmeondoka hapa kwenda Ismailia Misri, hujampa taarifa yoyote. Wachezaji wote wamepimwa afya, lakini yeye hakupimwa, walimtenga. Ana injury, lakini kwa nini hamjaenda naye? Mbona huyu tumemuona Ayubu Lakred ana injury, alikuwa kule. Kwa hiyo ni kwa nini mnapokuwa pre-season wote kwenye timu moja inakuwa ni vizuri zaidi? Lakini meneja wake wa Aishi Manula, Jemedari Saidi amekiri kwamba Aishi Manula haumwi, hana injury aina yoyote, yupo fit kalikiti, lakini Simba wanamtenga. Kwa hiyo wana haki ya kwenda kuangalia sehemu nyingine ili kupata haki zaidi ya mchezaji. Unaweza ukaninyima haki yangu ya msingi, mimi na mkataba na wewe, lakini kuna vitu unaninyima, kwa hiyo lazima niende kuvidai sehemu ambayo nahisi kwamba pale naweza nikapata haki. Kwa hiyo kuna option nyingine ya Aishi Manula pamoja na crew yake nzima, meneja, kwenda sehemu ambayo nahisi kupata haki.